Ya mkoa wetu kwa muda wa wiki mbili ambazo zimepita, pamoja na matukio machache ya uhalifu yaliyojitokeza kwenye wilaya mbalimbali, lakini kazi kubwa imefanyika na jeshi la polisi kwenye ukamataji wa makosa mbalimbali ya wahalifu, kwenye ukamataji wa vielelezo mbalimbali ambavyo viliibiwa kwenye matukio ya uhalifu. Kwa hiyo jeshi la polisi mkoa wa Tabora, katika mkoa wetu tumekuwa tukiendelea na operation ambayo kwa mipango na mikakati ya kukabiliana na matukio ya uhalifu katika mkoa wetu, ikiwemo matukio ya mauaji, unyang'anyi kwa kutumia nguvu, kupatikana na pombe ya moshi na kupatikana na bangi ama dawa kulevya, amekuwa kama ni mazalio ya watu kwenda kutenda uhalifu kwenye maeneo mbalimbali. Kwa hiyo kwenye operation ambayo tumefanya tumepata mafanikio kama ifuatavyo. Tarehe 4 mwezi wa 11 2021 majira ya saa 1:30 maeneo ya stendi mpya ya mabasi Nzega Mashariki, tarafa na wilaya ya Nzega, mkoa wa Tabora, tulifanikiwa kumkamata Isa Paul. Huyu ana umri wa miaka 37, ni mfanyabiashara mkazi wa mkoa wa Mwanza Kirumba, akiwa na magunia mawili ya bangi na kifurushi kidogo, akisafirisha kutoka Busondo wilaya ya Nzega kupeleka Kirumba Mwanza. Mbinu ambayo alikuwa ametumia ni kuchanganya mahindi pamoja na bangi hiyo. Tukio jingine ambalo tulipata mafanikio kukamata wahalifu ilikuwa ni tarehe 25 mwezi wa 10 mwaka huu majira ya saa 10 huko senta ya Mwanasi ndani ya hifadhi ya Igombe wilaya ya Uyui mkoa wa Tabora, tulifanikiwa kukamata watuhumiwa wanne wakiwa na magunia matano ya bangi ndani ya nyumba ambayo walikuwa wanaishi. Pia kuna tukio jingine la kupatikana na madawa kulevya aina ya bangi, ili ni tarehe 4 mwezi huu wa 11 majira ya saa 4 usiku huko maeneo ya mtaa Kazima, kata Isevya, manispaa ya mkoa wa Tabora, tulifanikiwa kumkamata Filipina Lawama, huyu ana umri wa miaka 18, mkazi wa Isevya, akiwa na bangi kiasi cha debe moja. Katika operesheni hiyo kwa upande wa bangi, jumla ya magunia 7, debe moja la bangi pamoja na kifurushi kimoja vilikamatwa. Pia kuna mali ambazo zinadhaniwa kuwa za wizi zilizokamatwa kwenye operesheni mbalimbali ambayo tulikuwa tunafanya. Ilikuwa ni tarehe 5 mwezi huu wa 11 majira ya saa 9 huko katika kata ya Kidongo Chekundu manispaa ya mkoa wa Tabora, tulifanikiwa kumkamata mtuhumiwa mwenye umri wa miaka 21 mkazi wa Ng'ambo akiwa na sabufa moja, spika mbili, magodoro mawili ya 5x6, televisheni moja, deki mbili, mabegi mawili, side mirror, taa mbili za pikipiki, simu, flashi na vifaa vya uvunjaji vikiwa ni pamoja na nyundo, bisibisi na funguo mbalimbali. Na tarehe 5 mwezi wa 11 ndani ya manispaa, askari wakiwa katika misako mbalimbali walifanikiwa kukamata pikipiki aina ya Sun LG yenye namba za usajili MC 537 CQS na pikipiki aina ya King Lion yenye namba za usajili ya MC 633 CKG na watuhumiwa pia wamekamatwa. Na tukio jingine la mafanikio ni tarehe 29 mwezi wa 10 ndani ya wilaya ya Uyui, kijiji cha Nkulasi, kata ya Ndono, tarafa ya Ilolanguru, tulifanikiwa kukamata pikipiki mbili aina ya Boxer na Sun LG, moja ikiwa na usajili wa namba 700 MC 713 AXB na nyingine isiyokuwa na namba za usajili. Misako ya kupatikana na pombe ya moshi ikiwa ni sehemu ya mazalia ya uhalifu, jumla ya lita 179 za pombe ya moshi zimekamatwa na mitambo miwili ya kutengenezea pombe za moshi na watuhumiwa 24 walikamatwa, kati yao wanawake wakiwa 6. Watuhumiwa mbalimbali pia wamekamatwa, ambapo jumla ya watuhumiwa 12 waliojihusisha na makosa ya uvunjaji na wizi wa kutumia nguvu kwa kipindi cha wiki mbili, ni miongoni mwao walikuwa wakitumia pikipiki nyakati za usiku. Wengi wao ni vijana wenye miaka kati ya 11 na 27. Hivyo niendelee kuwaasa wazazi, tuna matukio kwenye mkoa wetu ambayo yanahusisha vijana wadogo, tuwe na uangalizi wao, kwa sababu vijana wao wanakuwa na makazi, wanakuwa na wazazi, na wanapokamatwa unaona wazazi wanaanza kuwafuatilia. Ni vyema sasa tukaweka mipango mikakati ya kuhakikisha kwamba tunadhibiti uhalifu wa vijana wadogo ambao tunakuwa nao majumbani. Kwa hiyo ningependa kutoa wito, tunakwenda kwenye kipindi cha mwisho wa mwaka, kipindi cha sikukuu za mwisho wa mwaka. Kuna kawaida ya matukio kuongezeka kwenye kipindi hiki, hasa kuelekea kwenye sikukuu. Sisi jeshi la polisi tumejipanga, tunahakikisha kwamba operation ambazo tumezianza tutaendelea nazo kwa mkoa mzima.
Lakini hatuwezi kupata mafanikio peke yetu kwenye operesheni hizi kama tutapata sapoti, ushirikiano kutoka kwa wananchi. Wananchi waendelee kutupa taarifa, wananchi waendelee kudhibiti watoto wanaokaa nao majumbani, wasijihusishe na matukio ya uhalifu kwenye maeneo yao. Tunajipanga mapema kuelekea kwenye kipindi cha mwisho wa mwaka ili kuhakikisha kwamba ushwari kwenye mkoa wetu unaendelea kuimarika.